Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi naitwa Farhat Yummy. So leo nataka niwaoneshe jinsi natengeneza stafeli juice. Yani ni very very simple. Kabla hatujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe au vipimo viko tayari kwenye ukurasa wangu, so please feel free click link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kupata kuona kila kitu. So leo unahitaji vitu kama hivi: stafeli tunda, lakini unahitaji only the white stuff, ndimu au limao, sukari, maji utatumia chupa yote au utahitaji more, it depends unataka juisi yako iwe nzito vipi. Unahitaji cha kuchujia na a bowl. Alafu saizi tutaanza kutoa hiyo white stuff ndio tunahitaji peke yake. Hiyo ya nje ya green na kokwa zote tutatupa kwa sababu hatuzihitaji. Alafu nahitaji sahani ya kuweka hiyo tunda. So tutaanza kutoa, alafu weka kwenye sahani ile, ni kuonesha mwanzo. Toa hizo kokwa na hiyo ya green yote, zote hizo kokwa na hiyo ya green ya kutupa. Hizi ukimaliza kila kitu kitaonekana kama hivi. Alafu unahitaji blender ambayo utatumia kublend hii juice. Weka stafeli yako kwenye blender, weka maji na ikave, alafu anza kuiblend kama hivyo naona. Ukiblend ukimaliza kila kitu kitaonekana kama hivi. Lakini make sure isiwe nzito sana, kwa sababu kama nzito sana itakupa tabu kuchuja. Make sure yani inaweza kupita kwenye chujio, alafu ukimaliza kuchuja kila kitu kitaonekana kama hivi. Hiyo hapo bado himo. Saizi tia tena kwenye blender, alafu iblend tena na maji kama vile umeona mwanzo, alafu ichuje. Ukimaliza weka sukari, ndimu au limao. Fanya hivyo naona kabla hujakata, hiyo itakusaidia upate maji mengi kutoka kwenye limao. Unataka maji peke yake. Sasa hayo maji ndio tia humo kwenye juice, alafu koroga vizuri mpaka sukari ichanganyike na limao au ndimu ichanganyike vizuri. Alafu onja sukari kama imetosha, kama haijatosha ongeza. Weke kwenye fridge kwa muda at least maybe 1 hour, au ipate baridi sana, kwa sababu kila fridge inategemea na settings zake. Alafu ndio kunywa ya baridi, kwa sababu ukinywa ya moto inakuwa sio tamu vile, lakini ikiwa ya baridi inakuwa very very nice. I'm sure utaipenda. Na stafeli ina faida nyingi sana. Moja yake inatiba kansa na inakinga kansa. So hiyo inaonekana ni juisi nzuri sana kwamba unaweza kunywa kila wakati. Asanteni sana kwa kutazama hii video, na kama unataka full recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Ukiklik link katika description box utapata kuona vipimo vote. Na kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kunifollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote, then please feel free kuandika kwenye comment section, au kama unataka kuona chakula chochote, nikiona hizo comment I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.